Bila shaka utakuwa hujambo mtazamaji, na moja kwa moja ni kukaribisha katika Chapter wakati mwingine tena ambao tunakwenda kutazama Chapter. Hapa ni sehemu pekee ambayo huwa tunakuletea taarifa na matukio mbalimbali ya watu ambao wamewahi kukumbana nao katika maisha yao, na wengine huenda wameshapita katika misukosuko hiyo, lakini wengine pengine bado wapo katika misukosuko hiyo na ikiendelea kuwatesa. Kubwa sisi tunakuletea hapa uweze kuchangia maoni yako na kuona namna gani pengine kama unaweza kutoa mchango wako wote wa mawazo, kifedha na kivyovyote vile tuweze kumsaidia. Na leo tupo na John, kijana mwenye ulemavu, mzaliwa wa huko Musoma mkoani Mara, ambapo safari yake ya maisha ilianzia huko ikaenda Tabora na hatimaye ikawa hapa Dodoma. Kwa sasa anashughulika na shughuli zake za hapa na pale kila siku, ambapo tangu huko awali nyuma amekuwa akijishughulisha na shughuli za ushonaji wa viatu hapa Dodoma kwa lengo la kujipatia chochote kitu ili mkono uweze kwenda kinywani. Leo tunamtazama John. Licha ya kufanya shughuli zake za hapa na pale, lakini hali yake ya kimaisha imeendelea kuwa duni. Amebahatika kupata mke mmoja ambaye alikutana naye huko Tabora katika mishemishe zake kabla ya kuja Dodoma na kuhamia hapa Dodoma akiwa naye. Changamoto kubwa ambayo inamsumbua kwa sasa, ambayo sisi kupitia Chapter tumeona tuisogeze kwako mtazamaji, ni kufuatia hali ya kimaisha ambayo amekuwa akipitia John pamoja na familia yake. Hapa alipo katika nyumba anayoishi, anadai kwamba kodi yake inaelekea ukingoni, huku asijue wapi pengine anaweza kupata chochote kitu kwa ajili ya kuendelea kulipa kodi na maisha yaendelee. Amebahatika kupata usafiri wa baiskeli kama ambavyo unaweza ukaona hapo, na baada ya kupata usafiri huo umekuwa ukimsaidia kwa namna moja ama nyingine katika shughuli zake, ingawa bado mahitaji yameendelea kuongezeka siku hadi siku na asijue nini cha kufanya. Hapa tumemleta kwako, na pengine kama kuna mtu yoyote anaweza kumsaidia aweze kupata kodi, ikiwemo pia kupata bima kwa ajili ya matibabu ya kwake yeye pamoja na mke wake, ili aweze kufanya shughuli zake hizi nyingine ndogo ndogo kwa ufanisi mkubwa. Kama tunavyomuona, huyu ni mtu mwenye ulemavu wa viungo na amekuwa akitembea kupitia baiskeli hiyo, lakini pia ni mtu mwenye ulemavu wa kuzungumza, na ndiyo maana tumekuletea simulizi hii uweze kufahamu nini kinachomsibu ndugu yetu. John ni kijana aliyeishia darasa la 7, hakubahatika kuendelea na masomo kutokana na kuwa familia ilishindwa kumsomesha kutokana na kukosa fedha. Ameendelea kujitafutia mkate wa kila siku kwa njia tofauti tofauti ikiwemo hizo za ufundi, lakini licha ya mapambano hayo hali imeendelea kuwa ngumu kwa sababu pia ya ulemavu, ingawa anatamani apate mtaji akiamini kwamba utamsaidia katika kuendeleza maisha yake. Mke wake Meklida amekuwa naye bega kwa bega katika harakati zao zote za kutafuta mkate, ingawa naye pia ni mtu mwenye ulemavu ambaye anahitaji msaada pia wa kupata mtaji ili waweze kushirikiana yeye na mume wake katika kulisongesha gurudumu la maisha. Na hivi ndivyo mke wake ambavyo amekuwa akimsapoti mume wake wakati wa kutoka nyumbani katika kwenda kusaka mkate, na hata anaporejea nyumbani humsaidia kuingia ndani kama tunavyoshuhudia. Mtazamaji, Waswahili wanasema hujafa hujaumbika, lakini Waswahili pia wakasema kutoa ni moyo wala si utajiri. Kwa namna yoyote utakavyoguswa na jambo hili, unaweza kumchangia Bwana John kupitia namba zake za simu zinazopita hapo chini ya runinga yako, ama waweza pia kumsapoti kimawazo kwa namna yoyote unavyoweza. Na sasa hebu tukazungumze na mke wake Mekrida, atuambie namna maisha yao yalivyo nyumbani. Mtazamaji wa Dodoma TV, hapa ni nyumbani kwa Bwana Juma ambapo yeye anaishi na mke wake Bi Metrida Sanyiwa. Na baada ya kusikiliza simulizi hiyo ambayo umeisikiliza hapo na kutazama baadhi ya picha, tunaye hapa mke wake sasa, naye angalau tuzungumze naye kidogo tujue amekuwa akiishi vipi naye kulingana na hali yake jinsi ambavyo ilivyo. Lakini unaweza kutazama pia Mekrida naye pia ni mtu mwenye ualbino. Kwa hiyo wote wako katika ile hali ya kuwa kwenye ile kundi la watu wenye mahitaji maalum. Habari yako Mekrida?
Ni nzuri tu ndugu mtangazaji.
Uko vizuri? Unaendeleaje nyumbani hapa?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Sawa sawa. Ni maisha ya aina gani ambayo mmekuwa mkiyaishi kwa pamoja, ukishirikiana na mume wako Bwana Juma Ndege?
Maisha tunayoishi kwa kweli ni changamoto, maana mwenzangu hapa anahitaji msaada wa karibu sana, ikiwemo kumsaidia kuingia na kutoka. Kama mnavyoona mazingira ya hapa kwa kweli sio rafiki
Hapa mmepanga
ya, na hapa tumepanga,
ambao mnahitajika kulipa kodi.
tunahitaji tulipe kodi, na hivi unavyoona yani ni mwezi wa mwisho huu. Kuna mtu alitulipia kodi ya miezi 4, ina maana kuanzia wa kwanza, wa pili, wa tatu na huu wa nne sasa ndo unaelekea kuisha.
Sawa sawa. Na kwa wewe unajishughulisha na nini sasa?
Mimi hapa najishughulisha tu na biashara ndogo ndogo ya kuuza ya sabuni na chumvi.
Kama biashara gani? Ambazo wewe unachukua wapi na kupeleka wapi?
Yaani ninachukua mjini pale Majengo napeleka Machinga.
Okay. Na ndio hiyo ambayo inawafanya nyinyi sasa maisha yanasonga, mnapata kula.
Ndio hiyo inatufanya tunapata kula na vitu vidogo vidogo.
Ukimzungumzia mume wako ni mtu wa aina gani?
Kwamba ni mtu wa aina gani,
Anapenda nini? Anapenda kufanya vitu gani? Ana uwezo wa kufanya kwa uzuri zaidi hasa vitu gani?
vitu anavyoweza kwa kufanya ni biashara, biashara anaweza, na ufundi pia, ufundi cherehani, lakini sasa cherehani yake inatakiwa ile ya mkono hivi ya kusukuma, maana sio kama ya umeme. Ya umeme inaenda kasi na tatizo ya viungo vyake alivyo, hawezi sasa kuiendesha kwa haraka, natakiwa iende kwa taratibu.
Na je, mna watoto wangapi?
Bado hatujapata watoto.
Hamjapata watoto? Okay. Mmeoana lini?
Tumeona mwaka jana mwezi wa 12.
Okay, mwaka jana. Kwa kumbe bado ndoa changa kidogo, bado ndoa changa.
Bado ni ndoa changa.
Mlikutana wapi na Bwana Juma? Maana nimesikia jina la Mekrida Masanyiwa. Sanyiwa ni ukanda wa kanda ya ziwa huko.
Mara ya kwanza kukutana na Bwana Juma tulikutana naye Tabora kwenye mafunzo alivyoenda kusomea ufundi kwenye chuo cha watu wenye ulemavu, ndio tulikutana pale.
Aha. Okay. Sawa sawa. Kwa ujumla sasa, ni nini kikubwa zaidi ambacho pengine nyinyi mnakihitaji zaidi kama familia ili kiweze kuwasaidia kuendesha maisha yenu kwa ujumla na at least angalau kupunguza hizi changamoto ambazo mnazipitia?
Yaani hapa tunahitaji tupate mtaji, tuongezee mtaji, maana mtaji tulionao ni kidogo sana kiasi kwamba haukizi mahitaji. Maana kama kulipia kodi, chakula na mambo mengine. Kwa hapo sisi tunapohitaji yani tupate tu mtaji wa kutosha.
Ambao unaweza kuwawezesha nyinyi kufanya biashara. Okay.
Na tupate sehemu sahihi ya kufanyia biashara ambayo itakuwa na mazingira rafiki kwa ajili ya huyu mwenzangu.
Sawa sawa. Na sisi kupitia Dodoma TV tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi sasa kwa ujumla, pamoja na kuhitaji huo mtaji na nini, kupata nafasi labda ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kumwambia chochote, unaweza ukamwambia nini kwa sasa? Kwa mfano unakutana
Cha kumwambia Mheshimiwa Rais, kwanza nampongeza kwa uongozi wake, ni uongozi mzuri, anatujali wananchi kwa ujumla pia. Cha kumwomba kwa kweli, ukiangalia walemavu walio wengi mtaani hawana kazi, wanaombaomba tu. Kwa hiyo tunachoomba sasa, Mheshimiwa Rais Angalie namna mama yetu Samia Suluhu Hassan aangalie namna basi ya kutusaidia sisi watu wenye ulemavu, kama vile kututafutia hata mashirika ambayo yatatusaidia hata kutuongezea mitaji na mambo kama hayo.
Mama Samia, mama yetu Samia. Sasa na wewe una ufundi gani ambao pengine unaweza ukaufanya ukiachilia mbali biashara zako hizi za sokoni kama ambavyo umekuwa ukifanya?
Mimi hapa ufundi nilionao ni cherehani tu.
Okay. Kushona nguo.
Kushona nguo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mfano ukipata mashine ya kushonea nguo mambo yanaenda.
Nikipata mashine na mwenzangu hapa akapata, tukawa na mashine mbili, hapo tutafanya kazi na mambo yataenda. Maana hapa wote tuna ujuzi. Mwenzangu anajua kushona nguo za kiume na mimi najua kushona nguo za kike.
Okay. Lakini changamoto ni mtaji wa kupata hizo mashine za kushonea.
Mtaji wa kupata hizo mashine za kushonea pamoja na sehemu ya kazi pia.
Oh. Kwa ujumla sasa, kwa sasa mnategemea nini zaidi hasa kikubwa ambacho kinawasaidia kuendesha maisha yenu?
Yaani kwa sasa hatuna cha kutegemea. Maana inafika sehemu hii biashara ni ndogo, haikidhi mahitaji. Kwa hiyo inabidi mwenzangu aingie mtaani, anaombaomba, tunapata kula siku hiyo.
Sawa sawa, mimi naamini Mheshimiwa Rais ni rais msikivu, rais wa watu, lakini pia wasaidizi wake, viongozi wake, akiwemo mkuu wa wilaya ya Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dodoma, tunaye mbunge ambaye ni waziri Mheshimiwa Mavunde na wengine wote ambao wako Dodoma hapa na viongozi wengine pia kitaifa ni wasikivu na wataliona hili na wataona namna gani wanaweza kuwasaidieni kama hivyo ambavyo mnahitaji. Kwa mfano, bahati nzuri mtazamaji, ni kwamba tumemsikiliza hapa kidogo akizungumza Mekrida Sanyiwa, huyu ni mke wake Bwana Juma, ambao wao wanasema wana uwezo, wana ujuzi. Mwanamke anajua kushona nguo za kike, lakini mwanaume anajua kushona nguo za kiume. Lakini changamoto ni miundombinu, namna gani wataweza kupata hizo mashine, lakini wakawa na eneo lao maalum kwa ajili ya kushonea na hatimaye mahitaji yakapatikana, wakaweza kukidhi maisha yao. Kama umeguswa na chochote, pia unaweza andika ujumbe wako hapo kupitia nambari ya simu inayopita hapo chini ya runinga yako, lakini unaweza kuwatumia chochote ambacho unatamani kuwatumia kwa ajili ya msaada zaidi, ili waweze basi kutoka katika changamoto hii iliyoko mbele yao. Zaidi mimi.